Ili mwanadamu aweze kunyanyuliwa sehemu alipo apandishwe kiwango kingine. Maanake anasema mimi Mungu nalilituma neno. Mwanadamu ili anyanyuliwe, Mungu kwanza analituma neno. Lakini japokuwa Mungu ametuma neno juu ya maisha yako, lakini pia mwanadamu pia ana nafasi ya yeye kufanya, ana kitendo na yeye cha kufanya ili apate kutimiza ili neno. Biblia inasema mimi nalilituma neno langu kuja kuwaokoa. Kwa hiyo Mungu anapoongea juu ya maisha yako anatuma neno kuja kukuokoa. Lakini pia huyu mwanadamu ana kipengele chake cha yeye kudili nacho ili Mungu aweze kukamilisha kile ambacho Mungu amekisema juu ya maisha yako. Kwa sababu mimi haijalishi Mungu amesema kwa kesho utakuwa mtu fulani, lakini kama utakuwa wewe sio mtu wa kufuata yale maelekezo na kukaa according to the alignment ya kile kitu Mungu anachokisema, basi hauwezi kufika kule ambapo Mungu amesema ambapo utafika. Haijalishi Mungu amesema nini, lakini Biblia inasema natafuta mwanadamu atakayesimama mahali palipobomoka. Maanake lazima mwanadamu na yeye ana nafasi yake ya kusimama. Neema haijaja kukutoa wewe usifanye kazi yako. Neema imekuja kukuimarisha wewe usimame katika nafasi yako. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Habakuki 2, mimi Habakuki nitasimama kwenye zamu yangu nami nitazame. Kwa hiyo mwanadamu pia ana zamu yake ya yeye kutenda. My God, my Lord. Mungu amesimama kwenye zamu yake, anasema ameshalituma neno. Biblia inasema mimi Mungu huzungumza mara moja mara mbili, lakini hakuna anayenisikia. Hali ambayo mwanadamu leo anapitia au hali ambayo unapitia, si kwamba Mungu amenyamaza. Mungu tayari ameshasema. Lakini kwa nini hakitokei kwenye maisha yako? Ni kwa sababu moja tu, ni kwa sababu moja tu, kwa sababu wewe umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako wewe ambayo Mungu anataka usimame ili hilo jambo liweze kutokea. Kwa sababu muingilio wa Mungu kufanya jambo duniani lazima pawe na mwanadamu atakayeruhusu Mungu aingie hapa duniani. Na ndio maana Yesu kushuka, Mungu kama Mungu kushuka duniani ilibidi atumie mwili. Kwa hiyo Mungu akikosa mtu wa kumtumia ndani ya maisha yako, yani kama Mungu anataka kukupeleka kwenye sehemu moja kwenye maisha yako, akikukuta hujasimama kwenye zamu yako, basi hata maneno yake hayawezi kufanya kazi ndani ya maisha yako. Ngoja kitu kimoja. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 31 unamuona Tera ambaye ni baba yake Ibrahim. Anabeba familia nzima, wanasema na tuelekee Kanani. Ukisoma hapo anasema Tera akamtoa Ibrahim mwanae na mwanae Harani na mwanae wa mwanae na Sarai mkewe na mke wa Abraham na mwanae, wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo. Biblia inasema waende paka nchi ya Kanani. Ngoja nikwambie, hapa wanatoka wanaingia nchi ya Kanani, lakini Biblia inasema nao walipofika Harani wakakaa huko, hawakufika Kanani. Mungu ameshatoa maelekezo kuwa kuna sehemu anataka kukupeleka. Lakini Tera, maana ya neno Tera ni uvivu, Tera ni delay, Tera ni vitu ambavyo mwanadamu amevishikilia ndani ya maisha yake, ndivyo ambavyo vinamchelewesha. Kwa hiyo Ibrahim anashindwa kwenda Kanani kwa sababu Tera yupo hapa. Biblia inasema naye Tera alipofika Harani ilibidi asimame, akakaa huko. Kwa safari haikuishia Kanani, safari iliishia Harani, hawakufika Kanani. Kwa hiyo ikawazuia watu wengine kufika Kanani kwa sababu Tera yuko pale. Biblia inasema naye Tera alipokufa, sura ya 12, anasema Mungu akamtokea Ibrahim akamwambia Ibrahim, sasa nenda nchi ya Kanani. Kuna vitu ambavyo umevishikilia kwenye maisha yako, hivyo vitu tunaviita ni Tera. Tera maana yake ni delay, ucheleweshwaji. Tera inaweza kuwa ni tabia yako ya wewe kutokuomba. Tera inaweza kuwa tabia yako ya wewe ya uzinzi. Tera ni vitu ambavyo vinatuzuia sisi kufika katika nchi ya maziwa na asali. Kwa ili uweze kufikia kwenye hatima yako inabidi utoe utera ndani yako ili uweze kwenda Mungu ambapo mahali anataka wewe uweze kwenda. Na ndio maana Ibrahim baba yake alipokufa, ambaye anaitwa Tera, kwa jina lingine anaitwa ni ucheleweshwaji, na jina lingine anaitwa ni mtu ambaye asiyependa kuomba. Ni tabia ambayo Ibrahim alikuwa nayo ikimshikilia. Baada ya ile tabia kufa, tunamwona Ibrahim anaingia katika nchi ya maziwa na asali. Na ndio maana Stefano alisema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 7. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 7, sura ya 7 mstari wa Ekamando lia barato ekalia bahasia. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa kwanza. Angalia kitu hapa anasema, kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahim alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani. Akamwambia, toka huko katika nchi yako na jamaa zako na uende katika nchi nitakayokuonyesha. Kwa Ibrahim hapa anapokea maelekezo ya kwenda katika nchi ya maziwa na asali, nchi ya ahadi. Lakini ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani. Akatoka huko baada ya kufa baba yake.
Sikia, kuna tabia ambazo lazima zife kwenye maisha yako ndio ufike katika sehemu ambayo Mungu anataka ufike. I don't care, haijalishi Mungu amekuambia kitu gani kuhusiana na maisha yako, lakini kama kuna utera ndani yako utashindwa kuua, basi hauwezi kufikia katika nchi ya maziwa na asali. Kwa Biblia inasema naye Ibrahim alipokufa baba yake ndipo alipotoka. Kwa Tera ndo alikuwa akimzuia wewe, kutokuomba ndo kutakuzuia wewe usifikie mafanikio yako. Ndio maana anasema mwanadamu yampasa kuomba kila siku wala asichoke. Tabia ya kutokuomba kutakuzuia. Mimi haijalishi umetolewa unabii, kesho utakuwa wapi, kesho utafika wapi, lakini kama utashindwa kuomba, my dear, you are a joker to Christianity. Kwa sababu maombi ndio yanamruhusu, ndio yanafanya. Maombi tabia yake ya kwanza ni kuua utera ndani yetu, ni kuua kitu kinachotuchelewesha. Kama ni tabia inaua, kama ni kutokuomba kuna kufa, kama ni kitu kuna kufa. Ni mbaya sana muda wa maombi ukautumia muda wa kuimbia kwaya. Kuanza kuimba kwaya muda wa maombi ni kutokuomba. Kuanza kusoma neno muda wa maombi, yani ukasema mimi leo sitaomba nitasoma neno, ni unaanza kutokuomba. Sababu muda wa maombi, Petro alisema tutadumu katika neno, tutadumu katika maombi. Kuimba ni tofauti na kuomba. Ndio maana watu wengi ni rahisi kuimba, lakini ni ngumu kuomba. Hata waimbaji wetu wa kwaya wengi wanaimba, lakini sio wote wanaomba, kwa sababu kuomba it's a ministry, ni kitu kingine zaidi. Hata shetani kuimba anaweza. I don't care. Haijalishi Mungu amesema ndio, nani akatae? But if you cannot pray, my dear, you are a joker to Christianity. Haijalishi Mungu amesema kitu gani. Kwa sababu sasa hivi tumekuwa na vijana ambao hatusemi kwa ubaya, vijana ambao wanasema okay, Mungu ameshasema, utajifariji kwa nyimbo, lakini let me tell you, if you cannot pray, Kanani utaisikia kwa mbali. Kanani utaisikilizia kwenye bomba. My God, my Lord.